Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam siku moja ababaika, jioni moja ababaika kuingia nyumba baada ya nyumba katika nyumba zake zote tisa, kwa sababu amekuja mtu amwambia, ya Rasulullah, mimi kuanzia jana sijagusa kitu. Hababaishwi Mtume kwa kuwa kumetokea mtu amekuja kukataza watu kusa. Mtu asema sijala, likamfanya Mtume aingie nyumba baada ya nyumba, na kila anapoingia kwenye nyumba yake ambia la, hamna kitu, kile tulichokula kimeisha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apambana na masahaba wake wakuu Abu Bakar, Umar, wasema nyumbani hatuna kitu. Kuna mmoja akasema wacha nikaangalie kwangu. Akiuliza mkeo amwambia tumebakisha chakula cha watoto tu, sisi kuna chakula. Amwambia hiko cha watoto, tumsaidie huyu haja na watoto. Amwambia ni mama wewe, unajua kuwabembeleza watoto mpaka walale, tumia mbinu yako. Akamleta yule mgeni. Baada ya kumleta wakapanga njama sasa, lakini hiki chakula ni kidogo cha mtoto, kitamtosha vipi huyu? Na mgeni hawezi kula peke yake, ataona haya, lazima ule naye, mkila pamoja atashiba kweli huyu? Mume akamwambia hapana, tuwe wabunifu, creativity yatumika. Amwambia tani zile za vikoroboi, tukianza kula zima taa, mimi nitakuwa napeleka mkono nikiondosha, tusichukui kitu, ili mgeni na yeye aingize riziki. Jamani, ukisikia watu wanaambiwa radhiyallahu anhu, si haikuja tu hivi, ni watu walioelewa kwamba wako kwenye maisha ya aina gani, wako kwenye maisha ya aina gani. Tendo hili lafanyika alfajiri, yule bwana yuwaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, Mola wako amefurahishwa na kitendo chenu jana. Jamani, kama habari hii iliyokuwa kwenye giza, usiku wa giza, taa imezimwa, na Allah fauqa sab'a samawat, inna Allaha samiun basir.